Anakwambia tukaonekane mtandaoni.
Majirani wewe wenzenu Chanika tunajitahidi. Hatuna baya. Tuna mume zetu lakini tunaruhusiwa hata kuja kulala msibani. Sasa saa ngapi? Si saa
Basi njoo na wewe mwenzako kusubiri.
na vyombo ndio mama.
Mm.
Lakini tuko kwa jirani wewe.
Mama Chidi alikuwa mtu sana.
Mama Chidi Benz alikuwa mtu mahali
Mm.
Shoga yake bibi Maila.
popote mama ukikutana anakwambia ndugu yangu, haya ndugu yangu unaenda unafanyaje hapa, unapika ugali na nini?
Jamani, ngoja sasa watu waanze kunichamba
Ugali na kisamvu, ugali na tembele.
Mm.
mtandaoni huko unajua mtandaoni
Unakaa chini, kaa chini hapa tupika ugali ture, na alikuwa anakula masaa 24. Hana baya.
Mm.
Hapa ndo kwa mzee Mabea.
vyombo vimeisha huko eh?
Mm. Ah, hapa ndo alikuwa anakaa yeye na
Na mimi mwenyewe pamoja unanichukua ndugu yangu hapa, lakini mimi ndo mimi hapa, mimi ndo ndugu yake kabisa wa damu.
we unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Bibi Hadija.
Bi Hadija. Naona umekuja kwa ndugu wako.
Nimekuja kwa udugu wangu Bibi Chidi Benz.
Mm. Sasa hivi ni usiku saa 2 saa 3.
Ni usiku ndugu yangu na dada, sisi tunazika kesho, si saa ngapi, si saa 2, si saa 7, si saa 10.
We
Mm.
Hatuelewi.
Lakini mpo.
Lakini ni mtu.
Mm.
Inshallah tumwombee dua mwenzetu afike safari yake salama
Maabdul,
Mm.
basi.
kwani ulikuwa kuondoka?
Kwa kweli tumwombee dua. Naona na dada yangu hapa anaosha vyombo. Dada pole.
Ah, tushapoa.
Mm.
Tunamsindikiza mwenzetu Mama Chidi Benz wenye tumemzoea majirani ya Chanika basi.
Kabisa. Ah, mlikuwa mnamuita Mama Chidi Benz.
Mama Chidi Benz ndio jina lake maarufu. Mama Chidi Benz, Mama Chidi Benz.
Mm. Ah, kumbe ni jirani yenu.
Ni jirani yetu Chanika, hana shida mama watu.
Mm.
Anajitoa na sisi ndio hivi kama unavyotuona. Kwa mama Chanika tuna baya.
Mm. We.
Msiba kidogo mama tumefika.
Mm. Taarifa ulizipata ukiwa wapi?
Watu na ndoa zetu lakini mpaka sasa hivi tupo kwenye ujirani mwema. Kama hivi tunaosha vyombo nini.
Ah. Inaonekana mna ushirikiano mzuri.
Ushirikiano mzuri na hivyo hivyo.
Ndo Chanika tupo hivyo.
Mm.
Iwe kwenye shughuli ya ngoma, iwe shughuli ya nini, yumo.
Ana hatuna baya, hatuna shida.
Mm. Ah, kumbe naye alikuwa anajitoa kwenye mambo ya watu.
Alikuwa anajitoa sana, tena sana, hana baya.
Haipo nani nyuma nyuma.
Mm.
Sema ndo hivyo tena mama.
Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu akipenda basi.
Alikuwa anaumwa nini? Au alichukua muda gani kuugua?
Utu uzima nao unachangia maana unajua kaumwa muda mwingi.
Ah.
Utu uzima unachangia kaumwa muda mwingi.
Aise, poleni sana.
Tushapoa.
na mahui dakika
Ah, amefariki sana. Ah, taarifa mmezipata sana asubuhi.
ndo asubuhi hapa ndo tunaambiwa jamani, mama Chidi Benz huyo amepelekwa hospitali dakika 10 nyingi, tunaambiwa hai
Kama saa 4.
Mm.
bwana mwenzetu ndo hivyo
Jamani.
Mm.
ametutoka katika maisha ya dunia.
Osha vyombo mmemaliza.
Alibahatika kuwa na watoto wangapi ambao mlikuwa mnawajua?
Wawili sisi tunamjua ndo wawili, mmoja anaitwa Chidi Benz, mmoja anaitwa nani yule?
Yeah.
Nani eti mwanae wa pili? Mwanae wa kwanza nani? Wa pili Chidi Benz.
Amani wa kwanza, wa pili ndio Chidi Benz.
Mm.
Ila ni mtoto wa kike hatujamjua kama na watoto watatu au wanne baba mwenye marehemu.
Usituushe mtandaoni bwana.
Mm.
Mtu angalie wenyewe mtandao.
Mm. Majirani wamejitokeza kwa wingi na huu ni usiku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo la huyu mama linaenda vizuri. Mm.
Ndio inatuuma sana sana.
Wewe inawauma, wewe utamkosa mtu wa namna gani kwenye maisha yako? Kwa sababu inaonekana unasikitika sana, inaonekana
Tena sana, vibaya sana. Alikuwa ni
mlikuwa marafiki labda. Mm. Nice.
nasikitika sana. Roho inaniuma. Ndugu yangu mpendwa. Jinsi akija na huyo angekuwa na huyo ndugu yetu huyo mdogo wangu angekuja hapa, naona angelia, naona angegaragara.
Mm. Mm.
Sana ni rafiki yake mkubwa sana na yeye pia.
Ah, ana undugu wake kasafiri
Lakini bado ndio mpaka hapa kila tukimpigia hapa ndo hatumpati.
kwenye simu ametaka mpe taarifa.
Ehe.
Aisee, poleni sana.
Hajapatikana tu.
Jamani majungu tena anaosha kesho eh?
Mm. Mi niwape pole sana.
Asante sana, tunashukuru.
Mimi nitoke hivi basi.
Mm.
Ndio hivyo.
Najikaza tunaumwa. Kichwa kinaniuma.
Kila tukiangalia hivi da kama ndo tunamuona vile.
Yaani
Mm.
Hatuna jinsi.
tunajitolea tu lakini kichwa kinaniuma hapa hata. Toka mchana. Nimesema kuja mchana sasa hivi mchana basi niende. Hawezi kuiona. Simu yangu ile. Oshewa labda kuuza. Oshewa msema nikamwambia labda kuuza.
Itaandikwaje?
Ukitoka kwa mangi kuka uonekane wiki tatu. Nakwepa kama
Kwepa
Na watu wanapiga, Piga ba mifumo iko mingi sasa kutokana na hizi lokesheni zinazokuwa.
Watu wanapiga.
Ndio maana mimi nakwambia wale wote mimi nawapigia wale madogo wale tulikuwa tunawapa shavu kwa jamaa wamejikuta wamefeli kutokana na mifumo hiyo.
Jamaa
Jamaa na wenzake mtaani anavyoishi sasa, ukimkuta mtaani
Huwezi kujua kama ana hela yule jamaa. Kwa sababu yule angekuwa kama mtu mwingine wa kujiona asingekaa na wajinga wajinga. Sawa bra.
Sio kwanza tunatoka kama msiba.
Namba 4.